Wanahudhuria mafunzo ya siku 2 kuhusu jinsi ya kulinda udongo dhidi ya asidi kupitia mswada wa kiikolojia ulio mbele ya bunge hilo. Kiambu itakuwa ni kaunti ya pili nchini kuidhinisha mswada huo baada ya kaunti ya Murang'a, hatua inayolenga kukuza kilimo hai kwa wingi. Mashirika yasiyo ya kiserikali yanayounga mkono kilimo hai yameitaka Wizara ya Kilimo kudhibiti matumizi ya vyakula vinavyodaiwa kusababisha magonjwa sugu. Aidha, wajumbe hao wamekosoa serikali kuu na kuwahakikishia wakaazi ulinzi wao kwa kupitisha mswada huo na kutaka vyakula vilivyobadilishwa.
Mwafaka ambayo tutatumia ili tuhakikishe tumebadilisha ile kilimo ilikuwa hapo kutumia kemikali, na pesa mingi sasa tutazitumia kufundisha wananchi wa Kiambu ili waweze kukuza mimea wakitumia bolea ambayo tuko nayo kwa mashamba letu au kwa zile mifugo tutakuwa tunatumia.
So that we can sensitize them on the provisions of the bill and also the provisions of the policy, so that once those two documents get to them, or even the bill goes to the assembly, they will not struggle to understand it because they have been taken through the bill. This is a normal process that happens all the time in law making.
It is agriculture to be ecologically friendly so that the agricultural activities do not negatively impact on the environment and the surroundings. So what we are looking for is a sustainable way of ensuring that we have continuous production without losing the genetic value of our crops. And that's why we are promoting this agroecology. Ha marĩtwa njĩtagwo Benson Njoroge wa Ndung'u na nĩ niĩ Chief Officer wa Ngirigaca kaunti-inĩ ya Kiambu.